Ipo mifano mingi kwa watu ambao ni wanaume ambao wamekuwa na mwanzo wa chini sana kimaisha na wake zao, na walipobarikiwa wakainuka kiuchumi na kipato, haoni tena kama ule mke wake anamfaa wala wakufurahia pamoja na yeye, yani wafurahie zile mali pamoja na yeye.
Anamdharau.
Anamuona tena kwamba ule mke hafai, anamuona kama hafanani, yani sio status yake tena. Lakini pale chini alipokuwa alikuwa ni status yake, lakini alipofanikiwa akabarikiwa, yule mwanamke tena anakuwa sio status yake tena, sio kwenda kula raha na yeye, anatafuta wanawake wengine
Kwenye level ya uchumi wake kwa kipindi hicho.
ambao anasikia raha kwenda kula raha na wao wanawake. Lakini neno la Mungu linamkumbusha hapa kwamba huyo ni mke wa ujana wako.
Aha.
Imezungumza kabisa ujana wako. Maanake alipokuwa kijana, watu sio nao wakiwa vijana. Sasa ukiona hapo kuna namna ambavyo huyu mke wa ujana hawi furaha yako tena. Kuna namna nyingine unatafuta channel zingine ambazo huyu hazikufanyi kuwa furaha yako tena.
Okay. Tena.
Yes. Sasa hapa neno la Mungu limekuja kwa ajili ya kuwakumbusha wanaume wafurahie wake wa ujana wao. Mtu ulianza naye maisha.